Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari na matukio ya kimichezo yanayojiri popote pale nchini lakini pia nje ya nchi ya Tanzania, ambapo kwa sasa hivi dirisha dogo la usajili katika msimu wa mwaka 2022 2023 linazidi kugonga vyombo vya habari mbalimbali nchini Tanzania, ambapo sakata kubwa ni sakata ambalo linamhusu mchezaji wa Young Africans na sio mwingine bali ni Feisal Salum Abdallah Fei Toto kuhusishwa kwake na kujiunga na klabu ya Azam FC, ambapo afisa habari na mawasiliano wa Azam FC Hashim Ibwe ameweza kutolea ufafanuzi swala hilo, ambapo kaimu afisa habari na mawasiliano wa Azam FC Hashim Ibwe ametuliza hali ya taharuki kwa mashabiki wa klabu hiyo kuhusu sakata la Feisal Salum Abdallah almaarufu kama Fei Toto ambalo lilishika hatamu mwishoni mwa juma lililopita. Fei Toto aliandika ujumbe mzito katika ukurasa wake wa Instagram akiwaaga mashabiki, wanachama na wachezaji wa Young Africans huku akihusishwa kujiunga na klabu ya Azam FC. Hashim Ibwe amesema taarifa za usajili wa kiungo huyo kutua Azam FC alizisikia na kuziona katika mitandao ya kijamii, lakini hana jibu kamili kama ni kweli ama la. Amesema suala hilo linapaswa kupewa muda ambao kwa sasa unatoa nafasi kwa klabu za ligi kuu kufanya usajili kuipitia dirisha dogo ambalo lilifunguliwa tangu Disemba 16 huku likitarajiwa kufungwa Januari 15, 2023. Hata hivyo, taarifa zisizo rasmi zinaeleza kuwa Feisal tayari amerejea kambini Young Africans kujiunga na wachezaji wenzake kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ujao wa ligi kuu dhidi ya Mtibwa Sugar. Kiungo huyo alilazimika kuondolewa kwenye orodha ya wachezaji waliocheza dhidi ya Azam FC juzi Jumapili Disemba 25 kwa kile kilichoelezwa aliondoka kambini kabla ya kuanika wazi ujumbe mzito katika ukurasa wake wa Instagram akiwaaga mashabiki, wachezaji na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Tumsikilize hapa Hashim Ibwe, msemaji, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC akitolea ufafanuzi sakata hili la Feisal Salum Fei Toto.
Nafasi ya klabu ya Azam ni kama nafasi ya timu nyingine yoyote ambayo ingekuwa inahusishwa labda na mchezaji mkubwa. Ukiwa timu kubwa lazima obvious utahusishwa na wachezaji wakubwa, lakini pia utafanya mambo ambayo yanafanywa na watu wakubwa. Kwa mfano, this time around tumetengeneza rekodi ambayo ligi kuu msimu huu nadhani hakuna timu ambayo imefikia hiyo rekodi ya kushinda mechi 8 mfululizo. Hakuna timu yoyote ya ligi kuu ambayo imefanya hivyo, na tukamaliza mechi 10 bila kupoteza mchezo wote kabla ya kuja kupoteza mbele ya Young Africans goli 1-0. Kwa hiyo Azam FC ni timu kubwa ambayo inafurahia kuwa kwenye nyakati kama hizo kama timu nyingine yoyote. Ni timu kubwa ambayo itahusishwa na mchezaji yoyote kwa sababu ukiachilia mbali sisi kuhusishwa na Feisal Salum, wako wachezaji wengine wengi wakubwa ndani na nje ya Tanzania ambao tumekuwa tukihusishwa nao. Kwa hiyo we are proud, tunafurahia kuwa sehemu ya hilo, na ikibidi kuwafurahisha mashabiki wetu kwa hilo tutawafurahisha pia.
Ikibidi.
Na
Hapo nilikuwa na swali hapo.
Eh?
Karani mbona katoka nyuma kaja duki sana.
Nilikuwa na swali. Nilikuwa na swali. Azam nyinyi mnafurahishwa kuhusishwa na Feisal?
Sure.
Na watu wengi wanawataja kwamba ndo anaenda Azam. Nyinyi mnafurahishwa naye?
Sisi tunafurahishwa kuhusishwa na wachezaji wakubwa, including Feisal, kwa sababu kwa wachezaji wazawa eneo ambalo anacheza Feisal Salum nafikiri hakuna mchezaji ambaye ana ubora wake kwa sasa.
Yaani kwa Feisal hapo kwanza mnafurahishwa.
Fomu yake imekuwa ni kubwa.
Sawa. Lakini amhofii kwamba FIFA wanasema mchezaji anapovunja mkataba sehemu na ikitokea mazingira ya third party kwamba kuna klabu ndo inahusishwa na huyo mchezaji, hiyo klabu inatakiwa ipewe adhabu. Hauhofii hii kitu kwa Azam na pengine mnafurahishwa kuhusishwa, lakini mnajua sheria inapinga?
Sisi tunafurahi, narudia tena na nasisitiza kwa mapana kwamba tunafurahi sana kuhusishwa na Feisal Salum kwa sababu ni timu kubwa ambayo ina tabia za timu kubwa popote barani Afrika. Kuhusishwa na timu mchezaji ama mchezaji kuhusishwa na timu sio dhambi, na hakuna mahali ambako FIFA imezungumza kwamba speculation za wachambuzi ama mashabiki ama mtu yoyote pembeni nje ya management haruhusiwi kumhusisha mchezaji na timu fulani ama timu na mchezaji fulani. Kwa hiyo as part of Azam FC iwe ni legit court kwamba We are very very happy and more than happy kuhusishwa na Feisal Salum kujiunga na timu yetu. Kwa nini? Kaliba yake ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa hadhi ya juu barani Afrika. Pengine anaweza kucheza timu yoyote Afrika akiwa accommodated vizuri. Kwa hiyo sisi kama Azam FC, kwa sababu hilo limetokea, tunajikuta kwamba ni sehemu ya timu kubwa za Tanzania, and yes, we are proud to be associated with Feisal.
Kocha Kali alizungumza kwamba msimu umeisha kwenu.
Yeah.
Unakubaliana naye?
Mimi kwangu binafsi sasa kama shabiki pembeni kwa upande wa Azam FC, I would say kwamba bado tunayo run ya kwenda. Tunaendelea kupambana kufanya vizuri ili hata aliyetangulia ajue kwamba kuna watu wanakuja hapo nyuma, and this is football. Chochote kinatokea. Alama 10 kuziangusha kwenye mechi zimebaki mechi ngapi?
Mechi tatu.
Mechi 12, 13, sio?
18 sasa hivi, mzunguko wa 18.
13 zimesalia.
Maana yake bado mechi 13 ligi kukamilika.
13.
Mtu akikaa vizuri kipindi hiki cha raundi ya pili, tunajua ni kipindi ambacho kina pressure, lolote linatokea, still kuna mechi kubwa zinakuja hapo, matokeo yake kuna muda yanabashirika, inawezekana. We are still on the run. Kwangu mimi bado sijakata tamaa, mimi binafsi.
Mimi la swali labda ya mwisho, Priska.
Sawa, sawa. Na Njenge pia kama unalo, nami nitaendelea na maswali. Pia wadau wanaendelea kutuandikia maswali yao hapa.
Ya, kweli kuna maswali mengi sana ambayo Watanzania wanataka kujua.
Ni msemaji Hashim.
Naam.
Labda wewe kwa upande wako, kwa mashabiki wameonekana wana kilio sana na eneo la goalkeeping.
Sure.
Na Azam haijawahi kuwa na shida kubwa kwenye midfielders.
Yeah.
Unafikiri mnatibu ugonjwa sahihi kwenye timu kwa hizi mnavyohusishwa na uhalisia wa Azam ulivyo?
Kwanza naomba niwaambie mashabiki wa Azam FC waendelee kutulia kwa amani sana, kwa sababu tuna golikipa miongoni mwa magolikipa bora ambayo pengine hata kuna baadhi ya timu ambazo zingetamani kuwa na huduma yake. Huduma ambayo anatupa Ali Ahmada, inawezekana nyakati zimekuwa ngumu kwa sababu timu yetu imeruhusu magoli, ila kuna wakati mnaweza mkawazungumza pia watu wa eneo la ulinzi, kwa sababu pengine mlinda mlango anafikika kwa urahisi kiasi hicho, na ndio maana miongoni mwa maeneo ambayo kamati yetu ya usajili inafanya kazi kwa uhakika sana ni kuhakikisha inashusha vyuma vitatu uhakika kwenye eneo la defense, na ni kwa sababu mabeki wetu wamekuwa wakikutwa na majeraha hivi karibuni ya hapa na pale. Pengine shughuli imekuwa ni nzito, lakini hili ni eneo ambalo management yetu inafanya kazi kwa karibu sana ili kipa wetu asifikike kwa urahisi, lakini nawahakikishia mashabiki wa Azam FC na mashabiki wa wapinzani wetu ambao wanaamini kwamba pengine timu yao inaweza kuwa na wepesi kwenye kutufikia na kuscore zaidi, wajishikilie. Hii Januari ikishamalizika kuna kazi ya kufanya, lakini tuna golikipa bora sana Ali Ahmada, amecheza ligi kubwa duniani kuanzia bara Ulaya, bara Arabu mpaka amerejea Afrika. Kwa hiyo we are proud to have him, na tunajua kwamba hizi ni nyakati tu za kawaida ambazo zinapita. Very very soon tunarudi kwenye lane yetu.
Mimi nimeridhika kaka mkuu.
Nakushukuru sana.
Bwana, mimi swali langu la kwanza ambalo nadhani pia litaambatana na swali ambalo kuna shabiki mmoja pia ameuliza kwamba ni wanaona kwamba pamoja na kwamba stories zimekuwa nyingi kuhusu Feisal, kuna watu wengine wanadai kwamba wamekutana na tetesi za Azam kuhusishwa na ishu ya Beno Kakolanya.
Ameuliza.
Nimekusikia hapo namzungumzia vizuri golikipa Ali Ahmada. Swali ni je, Azam itafanya usajili wowote kwenye hii dirisha dogo?
Wa kishindo mzito. Yaani usajili ambao tutaufanya sisi, kama watu wanahisi wameanza kukuna vichwa, tunakofika huko mbele watavua hizi nywele waweke chini, watoe hii ngozi ya juu ya nywele waweke chini, kwa sababu kutakuwa hamna namna ya kukuna. Sijui shida inatoka wapi tunaposema sisi kwamba tutasajili, na sijui ni kwa nini watu wengi wanatamani kujua kuhusu usajili wetu. Heka heka ni nyingi, ziko hadithi tamu sana za usajili wa Azam FC za kuhadithia. Nikianza kupanga hapa sidhani kama tunafika Kongowe Mbagala, hatuwezi kufika. Lakini ni ukweli kwamba tutasajili na sajili zetu zitakuwa ni chache, lakini heavyweight ni nzito sana. Sidhani kama watu wanatamani tutangaze. Nafikiri hata mimi naweza kuishauri bodi yetu ama management kwamba hawa wachezaji tusitambulishe, wapewe tu namba na timu huko ndani, alafu Tukutane.
Waanze kazi.
Waanze tu kazi, watu watawaonea uwanjani, kwa sababu tunaweza kuwatambulisha watu wasiingize timu au watu wakaanza kutimuana kwenye timu zao au ngoma ikawa ngumu kwa vile ambavyo kila mtu anafikiria, lakini usajili wetu sidhani kama kuna mtu anaweza kuhimili.